Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, jana tulielezea katika Surat Al Munafiqun aya 9, na kabla tujaingia katika aya ya 10 tunapitia mbio mbio aya hii ya 9 ambayo inatuzindua kwa kuwa binadamu, kwa kuwa muumini Muislamu yeyote kule anashughulishwa sana na mali na watoto, na aya hii ikatutahadharisha kwa kutuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Na tukasema maana aya hii kwamba inatuambia, enyi mlioamini, yasikusahaulisheni mali yenu wala watoto wenu kumkumbuka Allah, yasikushughulisheni mpaka mkasahau kutekeleza wajibu wenu nyinyi juu ya Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza faraidh zake, maamrisho yake, ibada alizotukalifisha. Kwa hivyo hapa inatuambia zisitushughulishe mali na watoto kufika hadi kwamba mtu akapuuza yale yaliyokuwa ya wajibu kwa muda wake mtu. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hayo basi ajue kwamba atakuwa faulaika humul khasirun, hao watakuwa miongoni mwa waliopata hasara waliohasiri nafsi zao. Kama walivyosema maulama, inshighalu alkathiru bil amwali wal aulad ila darajati alghulu, kujishughulisha sana na mali na watoto mpaka inafika ya stage ya kupindukia mipaka. Alghulu wanaita hii adatan ma yasrifu sahibuhu an dhikrillahi ammatan, mara nyingi humfanya mtu akawa mbali na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hatekelezi wajibu wake katika ibada, katika yale yaliyokalifishwa kama ipasavyo. Naam, na hai ndiyo inasababisha kwamba wajibati za dini kupuuza kwa kupindukia mipaka, ikawa miongoni mwa waliopata hasara. Kwa hivyo na ndio kwa maana tukaambiwa almalu walbanuna zinatul hayati dunia, ni mapambo ya maisha ya duniani. Na ikiwa mapambo sio tena, usiendekeze mpaka ikakutoa katika yaliyokuwa muhimu ya kuyatekeleza mbele kwa ajili ya muda wako. Aya ya 10 inasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Naam, waanfiqu mimma razaqnakum, natoweni katika tulichokupeni. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mautu, kabla hayajamfikia mmoja wenu mauti. Fayaqula, basi akasema, fayaqula, tena hapo akasema, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu mlezi, huniakhirishi muda kidogo, lau ungeliniakhirisha kidogo mauti yangu. Kwa nini? Faasaddaq wa akun min as-salihin, ili nipate kutoa sadaka kwa nguvu kidogo tu, niakhirishe dakika, saa, kiasi ya kutoa amri tukuambia watoto haya fanyeni hivi na hivi. Faasaddaq, ili apate nini? Akhirishwa muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema, minas salihin. Hivi ndivyo wataposema mtu atapokuwa anataka kufa. Kwa hivyo kututanabahisha Mwenyezi Mungu na mali na watoto, tusiendekeze sana kupindukia mipaka mpaka tukawacha wajibati, ikawa wakati wa kufa mtu analilia hali mbele ya Mwenyezi Mungu, na hali mauti hayarejeshwi wala hayaakhirishwi. Aya imeanza waanfiqu, na toweni.
Waanfiqu, na toeni mali zenu, mimma razaqnakum. Hapa Allah anasema waanfiqu mimma razaqnakum, tusiwe tunashabihiana na wanafiki wanaozuia mali zao na wanapoteza time zao zote kwa watoto wao. Almalu walbanuna, ndo zinatul hayati dunia, tena ndo mapambo ya dunia, wanashughulishwa sana. Kwa hivyo hapa tunaposema Mwenyezi Mungu mimma razaqnakum, kutokana na kile nilichokuruzukuni, dalili ya kuonesha kwamba hii mali si mali yetu, bali Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Labudda nashkura al-arzaq min indillah, tushukuru zile riziki zinatoka kwa Allah. Hajasema Allah mimma razaqakumullah, alizokuruzukuni, la, akasema mimma razaqnakum. Ametaja nuni al-azama, nuni ya wingi, kuonesha kwamba mimi mtukufu, kwa sababu mimi ndio nimekupa fadhila nyingi sana. Na riziki sio mali tu, ingawaje mali na watoto ndio iliyotajwa hapo mwanzo, lakini riziki inaingia mambo mengi. Kila kitu ambacho wewe unachokipenda ni katika riziki ya Mwenyezi Mungu. Arzaq anwa, almal, albanun, asiha, mali, watoto, siha, ilmu alikupa Mwenyezi Mungu, siha, watoto, baraka, mapenzi ya watu juu yako, watoto kukutii wewe, kila kitu, hata moyo qalban khashian, riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukipewa qalban khashia, moyo wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi hiyo ndio riziki kubwa, kama alivyosema mmoja katika maulama, min a'zamu rizq an yarzuqaka Allahu qalban khashia, katika azm, katika riziki iliyokuwa adhim kabisa, ikiwa Mwenyezi Mungu akakuruzuku moyo wenye kuogopa. Sala zako za usiku riziki, kusoma kwako Qur'ani riziki, kwa watu kukupendea riziki. Hii kuonesha razaqnakum, katika yale tulokuruzukuni, na pia kukuonesha kwamba binadamu usizuie mali ya Allah, mtoe katika mali aliyokupeni Allah. Kwa hivyo waanfiqu mimma razaqnakum. Alafu isitoshe kasema kwamba mimma razaqnakum, hajasema waanfiqu ma razaqnakum. Lao ingelikuwa kasema waanfiqu ma razaqnakum, na toweni niliyokuruzukuni, yani unataka utoe yote uliopewa, na utatoa yote vipi? Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu na kukutakia wewe raha na starehe pia, ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumshukuru zaidi, kasema min marzak, kutokana na kile kilichokuruzukuni. Ndio kwa maana ikaja hapa 2.5%, 2.5 katika mia ni katika alichokuruzukuni. Angelikwambia ma razaqnakum bila min, kutokana na kile, basi ingelikuwa mtoe 100%, utoe 95%. Naam, lakini nataka 2.5, na nyingine tena kwa mapenzi yako, kila ukitaka kutakarabu kwa Mwenyezi Mungu toa na toa na toa. Naam, na tujue kwamba Mwenyezi Mungu kakupa kingi, akakuomba kwa njia ya ujanja na njia kukuvutia, akasema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani anayetaka kumkopesha Mwenyezi Mungu atampa marudufu, atampa adhafu kwa wingi kabisa, atamlipa pepo. Tena malipo yake sio kwa dola wala sio kwa yen wala sio kwa euro, bali kwa iliyokuwa muhimu zaidi kuliko hivyo nini, mnatija ya starehe za peponi zote zinaingia katika malipo ya Mwenyezi Mungu. Halafu akasema kwamba Mwenyezi Mungu ananua nafsi na mali, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna, na alipa nini? Aljanna. Kwa hivyo inapokuja mimma razaqnakum, kutokana na vitu walivyokuruzukuni, waanfiqu, toeni katika mali ya Allah. Na aya ya kutoa zaka inajulikana, imekuja peke yake na kikaelezwa na Mtume SAW salam kwamba ni 2.5 katika mia. Lakini hii anfiqu peke yake ni amri kwamba ile ya zaka mbali na ya pili waanfiqu, toeni. Na hii inaonyesha dalili kwamba kutoa juu ya zaka yako ni kitu cha amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo itakusababisha kuingia minal khasirin, kwa waliokuta hasara, au itakujalia katika watu wa juu kabisa. Huyu mtu atakayekuja kujuta ikiwa hajatekeleza maonyo ya Mwenyezi Mungu na mapendekezo yake alivyosema, wanfiqu mimma razaqnakum, pale itapomjia mauti, na akakwambia min qabli an yatia ahadakum almaut, hata ile dakika ya mwisho kabla haijakujia mauti, toa toa. Na min qabli an yatia ahadakum almaut, inapokujia mauti yoyote katika nyinyi, hapo atondo atapojuta, fayaqula, atasema rabbi, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, lau ungeliniakhirisha kidogo ajali yangu ikawa kidogo, ongeza kidogo, dakika 10, 20, saa, siku, siku mbili, kidogo, tusitaki kuishi sana tena, basi nitekeleze lilikuwa muhimu. Nini muhimu? Fa asaddaq wa akun min as-salihin, nitoe sadaka kwa nguvu na niwe miongoni mwa watu wema. Hivyo ndivyo wanavyotaka, ndio tunavyosema. Anasema hapa ile ile min qabli, hata ile kabla ya dakika chache, hajasema kabla, ma razaqnakum qabla an yatiyakum, maana kabla ingekuja hata kabla mwaka, miaka miwili, lakini min qabli, hata ikiwa kabla ya dakika chache, basi inaingia hii min qabli. Dakika ile wakati unaona tena mambo yanakujia, dalili za kuondoka duniani zinakujia hapo pale ndio unapoomba. Da, haifai kitu, haitofaa kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katumia uslubu hii ya kuonesha kwamba mtu atajuta dakika za mwisho, min qabli an yamuta ahadukum, la, hajasema hivyo pia, hata qabla almaut bidaqiqa, naam, min qabli an yati ahadakum. Halafu hajasema min qabli an yamuta ahadukum, kabla hajafa mmoja kati yenu. La, mtu hapendi mauti, kwa hivyo hajasema kwamba an yamuta ahadukum, akafa mtu mmoja wenu kati yenu yeyote, kasema la min qabli an yatia ahadakum, kabla mauti haijamjia, kwa sababu la ahadun yuhibbu dhalika, hakuna anayependa mauti, hapendi kabisa, lakini mauti yanakuja. Hata kasema an yatia ahadakum almaut, hajasema an yatia almaut ahadukum, anasema min qabli an yatia ahadakum almaut, mmoja kati yenu, yeyote yule kati yenu ikimjia mauti. Imetangulia kwamba nini? Naam, apate mtu kujua kwamba kila mmoja ataonja mauti. Min qabli an yatia ahadakum, kila mtu, kila kiumbe, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Min qabli an yatia ahadakum almaut. Naam, na itapomjia fayaqula rabbi, na atasema hapo itapomjia rabbi. Hapa imekuja rabbi, hatosema ya rabbi, ewe Mola wangu mlezi, atasema kwa ufupi tu rabbi, haraka haraka atasema fayaqul rabbi laula akhartani. Ya maombi kwa kuleta maneno ya madaha hakuna wakati huo, ataka useme kwa haraka ajibiwe haraka, fayaqul rabbi. Kwa hivyo ikhtisar ya kusema ya rabbi imekuja rabbi kwa ajili ya lilajala, haraka, kwa ajili ya wepesi wa kusema, naona atachelewa hata siwezi kumaliza ombi lake, kwa hivyo analeta rabbi basi peke yake, anaona atachelewa. Kwa hivyo inatumika uslubu kama hii kuelezea kwamba anafanya haya kwa ajili nini? Anataka kufanya haraka kuomba ombi yake, halafu iwe takhfif, wepesi mdomoni. Kwa hivyo asli yake ya rabbi, anasema ya rabbi rabbi. Hata amalize ya rabbi itakuwa refu sana kwa maombi haya, si alafu nsiwahi kumaliza ombi langu kulielezea. Naam, na hii kusema laula akhartani, lau ilhah, kushikilia na kushikilia, lau ya rabu ungeliniakhirisha kidogo. Halafu hapa imetumika laula akhartani, hajasema kwa sababu angelisema laula tuakhirni, ukanichelewesha, fi sighati almudhari present, kasema madhi, Kwa sababu hii imeshahukumiwa, lishapitishwa, lishaandikwa. Laula akhartani kwa fi'il madhi. Kwa hivyo binadamu yote atakuwa wakati wa kutoka roho atakuwa ni mwenye kujuta, anaona hajafanya kitu duniani. Hata ikiwa mtu mwema sana atakuwa katika majuto. Inshallah aya hii tutaimaliza kesho biidhnillah. Bihadha naktafi.